Kwa kujiintroduce tu, mimi naitwa Meena Ally, ni Mzanzibari, nimezaliwa hapo Malindi, lakini nafanyia shughuli zangu kwa sasa Dar es Salaam. Na kuja hapa leo kuwa na nyinyi nimefurahi sana, kwa sababu leo nimepata tuzo, na kwangu mimi nilikuwa naona career yangu haijaanza mpaka siku ambayo Wazanzibari wakanitambua. So hii event ni event ya maisha yangu, sababu imenifungua rasmi. Huwezi ukakubalika duniani kama nyumbani hawakukubali. Kwa hiyo kukubalika nyumbani leo kwangu ni historia kubwa na baraka, baraka nyingi sana. Kwa hiyo asanteni sana Mwanamke Chakalika. Jamani, mimi nimefurahi kuona wababa hapa, wanaume na wanawake, nimefurahi kuona, lakini siku zote nasemaga wanawake wana akili zaidi ya wanaume. Kweli? Kuna anayebisha? Habishi. Kwa mfano, ngojeni niwaoneshe. Huyo anabisha, ngojeni niwaoneshe. Auntie, naomba nitajie spelling za T ile ya chai. Unaitwa nani kwanza? Nikaze. Twende tushakusifia hapo. Haya,
Naitwa Mseko Mohamed Ali.
T.
TEA.
T E A. Kabatia anakosea. Haya, nataka wewe kabisa kameraman. Sogea. Sogea. Nataka niwaaminishe wanawake na wanaume, wanawake wana akili zaidi. Naomba unitajie spelling za extraordinary curriculum. Extraordinary curriculum vitae.
Kabla sijakujibu kidogo, nataka nikuulize swali alafu nijibu. Wewe si Muislamu? Sio Muislamu? Sio Muislamu?
Uislamu kajaje tena? Twende kwa mwingine. Ushavaa, ulishabeka, long time. Mnaamini? Wanawake wana nini? Wana akili. Imagine kwamba nimekutajia jina gumu sana. Natamka sasa tu T T E A. Hapo nimekutajia jina rahisi sana. Na kweli. Sawa. Mimi leo bwana nataka niwaelezee siri za mafanikio ambapo mimi mwenyewe sijafanikiwa. Ninalo ukweli na uhaki bado. Lakini kuna vitu ambavyo navitumia, naamini nikishare na ndugu zangu labda kuna kitu ambacho kinaweza kuwasaidia. By the way, Mheshimiwa Sabra Machano amezungumza mambo mengi ambayo mimi nilikuwa napanga kuongea, kwa hiyo sina story tena. Nitakachofanya ni kurelate hayo mambo ambayo amezungumza na story ya maisha yangu kwa ufupi tu, na kama mtu atakuwa na swali anakaribishwa, na nguzo ambazo mimi nazitumia kama Meena Ally kwa ajili ya kufikia mafanikio. Wakati napokea tuzo, nadhani mlisikia kwamba nimeanza nikiwa na umri wa miaka 16. Hilo ni kweli. Kawaida ukiwa na umri wa miaka 16 pengine uko form 4, form 3, unachoanza ni mitihani na homework. Si ndio? Lakini mimi muda huo nilikuwa shule ya boarding Dar es Salaam, inaitwa DIS, yaani shule ya bweni. Umeona? Nilikuwa shuleni kwa mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu tu aliamua, ikaletwa TV Jumamosi tuangalie. Umeona? Kwa wakati tunaangalia TV tukaona East Africa Television tangazo la kuja, je, una kipaji? Je, unataka kujiunga na timu East Africa? Baada ya siku ile ilikuwa ni Jumamosi. Mimi nikasema acha nikajaribu, kwa sababu wakati na huo mimi babangu ni mwandishi wa habari, alikuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo nilikuwa naambiwa wewe utakuwa kama babako. Kwa hiyo ilikaa kichwani. So baada ya kuona kwenye nani, ikafika wiki iliyofuata Ijumaa, nikaumwa. Nikaumwa pale shule balaa. Jamani, na nguvu zimenipanda, naombeni mnirudishe nyumbani. Nikasaidiwa kurudi nyumbani. Kufika nyumbani nikamwambia ndugu zangu, sasa sikilizeni, mimi siumwi. Nimeona tangazo kwenye TV na ile TV by the way iliharibika, nimekuwa tena. Kwa hiyo bwana, naamini ni Mungu tu alitaka nione ile tangazo ili Safari yangu umeona. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikamwambia mimi nataka niende huku, ni kesho Jumamosi. Nikapelekwa, nilikuwa na umri wa miaka 16. Kufika nje watu wanajaza makaratasi, umri wako na nini chafu tu. Nikaandika 18 kwenye fomu, isije kwa lolote lolote, ukanirudisha nyumbani. Nia yangu ilikuwa ni kuona watangazaji, kuona watu mle ndani, hizo media ndo zinakuwaje? Kwa sababu kwa mdogo namuuliza babangu, huyu mtu nikimzungumzisha atanijibu eh? Na sasa TV wakati nikiongea nao watanijibu. Kwa hiyo kuna ushamba wa media, natamani tu kuingia ndani kujua. Umeona? Nikapanga foleni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ndio ulikuwa muda wangu wa usaili. The rest is history. Lakini baadaye nilipata nafasi ya kufanyia training na nilikuwa nadanganya nimemaliza shule, lakini kumbe niko form 4 na nilikuwa naenda kazini na nakwenda shule. Ikabidi nitoke boarding, maana zile kuumwa zilizidi, kila wiki naumwa, kila wiki naumwa. Ikabidi mwisho niombe nitolewe boarding nirudi nyumbani ili niwe naweza kwenda sehemu zote mbili. Kwa bahati mbaya, baada ya kumaliza training sikupata nafasi ya kuendelea East Africa. Waliniambia bwana, walishtukia wakaambia, wewe sisi tunakuona bado una kitu lakini hujamachua, rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nikiwa na uhakika kwamba okay, kumbe mimi nimezaliwa kufanya media, kwa sababu haiwezekani kati ya watu 800 nimeingia kwenye top 5. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikaambia babangu, nimemaliza form 4, sitaki form 5, sitaki form 6, nipeleke chuo, mimi ni mwandishi wa habari. Are you sure? Yes. Hiyo ndio safari yangu ya media ilivyoanza. Nadhani kwenye hilo tunaweza kujifunza kujaribu kwanza. Haitakuumiza kujaribu. Kwenye maisha tuna matatizo ya watu wengi, tunaogopa, you don't want to give something a try. Unajua una uwezo nacho, lakini hautaki kuingia kujaribu. Tunaogopa huo. So naomba lesson yangu ya kwanza leo iwe usijisikie vibaya kujaribu. Na chochote ulichonacho. At the end of the day ukishindwa, hakuna mtu anayekuona. At the end of the day ukishindwa, hata mkikunanga vipi, ulijaribu. Jaribu ukiwa unaogopa. Jaribu ukiwa una uhakika utafanikiwa. Wewe jaribu. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza. Mimi nilijaribu nikiwa na uoga, nilijaribu kama joke, nilijaribu bila kujua kama nitafanikiwa. Na hiyo ndio ikawa njia yangu mpaka leo. Kwa hiyo hiyo ndio lesson yangu ya kwanza. Lesson yangu ya pili inaitwa usiache mtu apotee ndoto yako. Ni muhimu kusikiliza sauti za watu wengine, lakini ni muhimu kuisikia ya kwako kwanza. Umeona, unapokaa kwenye kioo wewe ndio unajiambia mimi napika keki nzuri, napenda sana kupika keki. Lakini anayekutazama hajui, hajaishi kwenye nafsi yako. Mara nyingi tunasikiliza nafsi za nje kuliko za kwetu. Mimi nimezunguka media nyingi sana Tanzania, na katika safari yangu kuna media ambayo nimewahi kufanya kazi nikawa disappointed kwa sababu nilikuwa sipewi nafasi siku zote. Sijui kwa sababu ni mdogo, wanakuja watu na ndio wafundishe na wafundishe, wanapata platform, naona wale washakuwa maarufu, mimi nimekaa pale pale. Siku moja baada ya miaka 4 ya kufanya kwenye media, almost 4, nikamfuata bosi wangu natetemeka, nikamwambia, bwana, nimeambiwa nije nikuulize, mbona hunipi fursa? Mbona kama uwezo nao lakini sipewi upenyo? Akaniambia, kwa sababu ninapokuona mimi na unapofanya tofauti. Mimi nakuona wewe utakuwa producer mzuri sana, utafanya hiki, utafanya kile. Ile siku nilisimama pale, nikaenda kwenye dawati langu la kazi, nikaandika barua yangu ya kuomba kuachishwa kazi bila kujua naelekea wapi. Nadhani ni kwa nini? Kwa sababu mimi nilienda pale nikiwa na ndoto yangu, nilipata kazi nikiwa na ndoto yangu. Kwa hivyo siwezi kumwacha mtu mwingine aniotee ama aniambie ya kwake ndoto yangu, kwa sababu ndoto ni ya kwako wewe. Haiwezekani yeye hajasikia sauti yangu nikiwa Zanzibar pale mtoto nasema kama babangu hakuisikia, hanijui, mimi ndo najijua, mimi najua ndoto yangu. Kwa hiyo unapokuwa na ndoto, una jukumu la kuisimamia na kusikiliza sauti yako zaidi ya unaposikiliza sauti za watu wengine.
Kabisa.
Wengine wakushauri, wengine wakufunze, chukua lesson, lakini ya kwako inakuja kwanza. You are the one who dreamt it. Usiache Akuotee ndoto yako. Lesson yangu ya tatu, usiridhike. Tuna tatizo sana la kuridhika. Wakati Trump inatajwa, nilisikia nikiambiwa alienda Clouds akafanya BBC, sasa hivi arudi tena Clouds. Kwenye akili ya kawaida mtu anawaza how unaondoka BBC unarudi Clouds, una akili gani? Lakini siku zote unapofanya kazi humfanyii mwajiriwa, unapofanya kazi unajifanyia wewe na nafsi yako. Mimi nilipata nafasi ya kwenda BBC, nikapata nafasi ya kutangaza BBC, kwenda Uingereza kwenyewe kui represent BBC ambayo iko Tanzania, BBC Media Action, ambayo ni trust fund ya BBC, ina kipindi kinaitwa Niambie, mimi nafanya mpaka leo, na ndio sababu nilikutana na madam pale, kwa sababu tulikuja Zanzibar kwa ajili ya kufanya story kwa vijana, na nadhani ndio sababu iliyonipa hii tuzo, kwa sababu kupitia kipindi cha Niambie nimezungumza sana kuhusiana na wasichana, kujitambua kwao, na nimekuwa youth activist kwa muda mrefu kupitia kipindi hiki. Umeona eh? So mimi kwa BBC nilikuwa na kila kitu sawa, full time worker na mshahara mzuri sana. Lesson yangu ya tatu ya kutokuridhika, na mshahara mzuri sana. Kuna siku nikafanyiwa interview yangu ikawa inaruka kwenye prime time BBC World Service kabisa, ambayo ina watu zaidi ya milioni 50 wanatazama. Interview yangu iliruka kwa takriban miezi 2. Tanzania nilipata, ukiachana na wale tunaofanya nao kazi, nilipatwa na mtu mmoja tu wa nje akiniambia nimekuona BBC, lakini hakuna mtu alioniambia nakuona BBC. Na mind you, hiki ni kitu ambacho kinatazamwa prime time, watu wengi wanaona. Nikasema nakosea wapi? Niko BBC, naonekana dunia nzima, mbona bado Bongo hainitambui? Nikaja na hiyo, huwezi ukakubalika nje kama hujakubalika kwenu. Nikasema BBC ni ndoto yangu, lakini kwa bahati mbaya kwa sasa ni ndoto ya kuweka pending, inabidi nyumbani unitambue. Nawezaje kutambulika nyumbani? Clouds FM inaweza ikasababisha nitambulike nyumbani. Kwa hiyo Clouds tayari walikuwa wanatafuta kwa muda, nikarudi nikaambia bwana, mimi nipeni kazi. Umeona, nilipoingia hata staff wenzangu wananishangaa, how comes you have everything, uko international media unarudi local media. Lakini kichwani nilikuwa najua nahitaji Clouds kwanza kwa muda huu kabla sijaenda international. Sijaridhika, nipo kwenye spot ambayo mtu anaweza kufanya kazi yake mpaka mwisho wa maisha yake akarelax, lakini kwenye maisha small success should not make you relax. Mafanikio madogo yasikufanye uhisi umefika. Hapo ndo tunapokosea. Najua kutengeneza keki, umetengeneza kiframe chako cha keki, umeridhika, unamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumepata, umemaliza. Piga piga. Haiwezekani wewe umetengenezwa kufanya kitu kidogo, hata kama ni success kwenye nafsi yako unaweza ukaikuza. Kwa nini uwe na duka moja la keki? Kuwa na sita. Kwa nini uwe na makeup store Zanzibar peke yake? Wanayo Dodoma dada, wanayo Tanga, wanayo Tanzania nzima, ukimaliza nenda Nigeria. Don't relax. Kwa sababu success haitaki mtu ambaye yuko hivyo. Na alafu Mark Zuckerberg alianzisha Facebook, kama angerelax kukaa chuo kufanya group discussion na wenzake, Facebook isingekuwepo. Alifanya group discussion akasema, hapana, mimi nataka hiki kitu kiwepo, akakikomalia. Leo tuna Facebook, tuna Instagram. Kwa hiyo usi relax kwenye idea, usi relax kwenye kitu kidogo, hata kama wewe unaona tayari una mafanikio. Yakuze, yakuze. Sasa subiri, inabidi ndere kidogo hapa. Ehe, nyingine kujitolea. Lesson yangu nyingine kwenye maisha, lazima ujitolee kabla hujafanikiwa. Hicho inabidi kikae kichwani kwako. Mara nyingi mtu akitoka shule tu ama ndo kwanza anaanza maisha, anategemea alipwe. Ulipwe wewe nani? Anayekujua anajua uwezo wako nani? Watu wanataka experience. Na mimi nakutana na wanachuo sana kuzungumza Dar es Salaam. Unakuta mwanachuo amemaliza chuo anategemea alipwe milioni 3, milioni 1, anategemea mshahara, hana experience hata robo. Wewe nani?
Kwa lipi ulilonalo? Jitazame mwenyewe ujiulize, mimi nani? Kwa lipi nililojifunza nilipo mahela mengi wakati hao watu hata hawanijui? Invest kwenye watu kufahamu kwanza. Kabla sijaanza kulipwa kwenye media, nimeenda kwenye kazi miaka 2 bila pesa yoyote. Kaka yangu huko pale nyuma nishawahi kumlilia, akaniambia unaenda kazini kufanya nini hulipwi? Acha. Anaumia jinsi gani mimi silipwi chochote. Na ofisini nilikuwa nakutana na watu wananiambia, Mina, wewe hii furaha unaitoa wapi? Kila nikikuangalia naona hulipwi, lakini kila ukija ofisini unafurahi. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua ndoto yangu, najua ninapokwenda, na najua mimi pia nahitaji ile kazi kujifunza kabla kazi haijanihitaji mimi. Mimi nahitaji kuonyesha uwezo wangu kabla wao hawajanihitaji mimi. Kwa hiyo siku zote jitolee. Watakuwa na NGO yako, umesikia kuna vitu kama hivi, njoo. Omba, jamani, naomba hata nifanye basi. Naomba hata nawakaribisha wageni. Unajijua wewe ni MC, ni mtangazaji mzuri, sio lazima uende kwenye media. Anza sehemu kama hizi, omba, mimi nitasimama pale nje, nitakuwa nakaribisha watu. Utaongea lakini kwenye mic kidogo. Focus kwenye kupata experience, focus kwenye kujifunza, focus kwenye kuonyesha watu una uwezo gani. Itafika leo wewe mwenyewe kichwani utajiambia kwa uwezo ulionao, kwa kweli inawezekana. Hata wanaofanya makeup, biashara za wengi tunaifanya, huwa wanaanza kwa kujifunza. Sura za kwanza zinakulipa, hazikulipi. Utafanya makeup mashosti zako wewe, waenda harusini mama, anti wewe, mpaka utoke. Baadaye wewe mwenyewe umetizama makeup yako unasema sasa inabidi wanilipe. Jitengenezee thamani wewe kwanza kabla hujataka kulipwa. Umeona? Alafu fursa zinatafutwa, fursa zinatengenezwa, fursa hazikufuati. Zanzibar kuna market nyingi sana. Zanzibar kuna uvuvi, Zanzibar kuna soko la utalii, Zanzibar kuna soko la beauty. Sawa, watu wanapenda makeup, wanapenda kupendeza. Sisi sio washamba wa kupendeza, sisi tunapenda sana hayo mambo. Zanzibar kuna soko la nguo, mavazi. Zanzibar kuna viwanda vingi ambavyo havijafunguliwa bado, ambapo ukiamua kuviingia hakuna mtu atakwambia chochote, kwa sababu utakuwa umefanya wewe peke yako. Hebu tazama fursa, soma changamoto zilizokuzunguka. Watu hapa mtaani kwetu wana changamoto gani? Hawana mihogo, kesho wanaanza kupika mihogo. Soma kuna changamoto gani, create your own fursa. Mimi sasa hivi niko Clouds na nilikuwa nafahamika kama mtangazaji wa redio, sometimes wa TV pia, na hicho pengine kilitakiwa kinitoshe, kwa sababu ndivyo ambavyo watangazaji wengine labda sehemu nyingine wanafanya, lakini nikasema kama kuna kingine naweza kufanya, sitajilimit, nitafanya. Kwa hiyo mwaka jana niliitwa Tigo Fiesta, ndio ambapo watu wengi wananifahamia kutoka huko, si ndio jamani? Wengi naokutana nao naambia mbona ile clip yako unachekesha, umefanya hivi, umefanya hivi. So nikaitwa Tigo Fiesta, nikawaza ukiachana na kuhoji watu mambo vipi, mwependeza sana, naweza nikafanya kitu gani? Nikaingia pale nikajaribu kutengeneza creatively video za comedy. Nani alijua mimi naweza chekesha? Mimi mwenyewe sijui. Nikaanza kutengeneza video, vipindi vinaenda, watu wanaanza wanacheka, hao dada tunapenda sana. Nikasema okay, let me give more, let me give more. Kwa hiyo nikawa nafanya kila kitu, lakini sasa hivi video hizi zimekuwa fursa, kwa sababu makampuni yananitafuta, yananiambia tutengenezee video kama ulichotengeneza Fiesta, tutakulipa hela. Na pesa yake ni kubwa, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, kwangu ni kubwa, umeelewa? Lakini hicho kitu ningekijuaje kama sijakijaribu? Kuwa open, akili ifungue muda wote kuona vitu vipya, kuona nini utengeneze. Pia usijilimit. Kuna watu kwenye maisha yako wanakuambia wewe shoga yangu kila kitu unafanya, makeup wewe, si wewe. Sijaelewa kwa nini hiki kitu kimekuwa ni kitu kibaya. Sijaelewa kwa nini watu huwa wanatusema kwa sababu tunafanya vitu vingi kama ni kitu kibaya. By the way, kwa sababu kufanya vitu vingi inamaanisha una uwezo mwingi, una uwezo zaidi. Namtizama motivational speaker mmoja kutoka Marekani anaitwa Gary Vee. Alikuwa anasema namna pekee ya kujitafuta na kujua wewe unatakiwa kuwa nani ama kufanya vitu gani kwenye maisha yako ni kujaribu kila kitu. Hata ndoto yako huwezi Wewe una ndoto gani mpaka ujaribu kila linalokuja usoni. Kwa hiyo unapopata nafasi, wewe jaribu chochote kile kilichopo usoni. Kama ni keki, jaribu. Samahani, natumia sana mfano wa keki, sifikiri kitu. Kama ni kutengeneza maji, kutengeneza sabuni, wewe jaribu tu. Wewe Mwenyezi Mungu anajua wapi utatokea, wewe hauwezi kujua. Na hata mimi nilipoanza media, pengine ningekuwa mtangazaji tu, lakini nilijiapo nimejaribu. Sijui kuna kuigiza, haya twende. Una comedy sijui, haya twende. Kuna MC, twende. Liwalo nalijaribu. Kuna makeup nahangaika najifunza. Kuna nini sijui na biashara ya makeup Dar es Salaam nafanya. Sifanyi mimi makeup lakini nauza makeup. Lolote lililopo najijaribu. Matatizo yetu wanawake ni kwamba tunajilimit. Umejiwekea mimi ratiba yangu asubuhi niandae watoto waende shule, skuli, baadaye niwafuate, nifanye moja mbili tatu, nikirudi nipike lunch, lazima iwepo. Lunch lazima iwepo. Usiku akija mtu anataka nifanyie makeup, nitamfanyia kidogo, by the way, nitaendelea na maisha yangu. Usijilimit. Always tafuta kujua una uwezo gani mwingine, una kitu gani kingine unachoweza kufanya kipya. Always jisearch yani. Alafu kitu kingine, usisahau wewe ni nani, usisahau kutoka wapi. Hicho ndio cha kwangu cha mwisho kwa siku ya leo. Usisahau wewe ni nani, usisahau kutoka wapi. Siku zote jitofautishe na watu wengine, kwa sababu sio kila mtu ana the same story, sio kila mtu anatokea anapotokea. Kwa mfano mimi niko Dar es Salaam, nafanya biashara zangu kule, nafanya kazi zangu kule, lakini ukiingia klabu usema Mzanzibari kwa watakuonyesha, najua ninapotokea. So na limit sisi fika, kwa sababu najijua mimi ni wa wapi na nasimamia nini. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha unakutana na watu tofauti, kitu cha muhimu ni kusimamia ulikotoka, kusimamia wewe ni nani, identity yako. Cha mwisho kabisa, jitambue. Usikae tu hivi, nimesahau kimoja cha mwisho. Marafiki jamani, marafiki sijawataja. Unaambiwa siku zote you are who you hang out with. Yule unayeambatana naye ni wewe. Ukitaka kujijua, mtizame rafiki yako, vitu anavyofanya ndio wewe. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinatuangusha sana ni marafiki. Asilimia nyingi ya watu wakati wanakuwa wanasikiliza marafiki zao kuliko wazazi wao. More psychology. Kwa hiyo una yule rafiki ni mshauri wako, ni ndugu yako kwenye maisha. Usikubaliane kwa rafiki ambaye ana tabia haziendani na za kwako. Jikaze angalau kuwa na rafiki ambaye anaweza kukufikisha. Ukiwa na rafiki ambaye yuko hapa, wewe uko hapa, una nafasi ya kupanda juu au kumvuta afike level yako. Lakini ukiwa na rafiki ambaye yuko hapa na wewe uko hapa, basi nafasi ulionayo ni yeye kukuvuta tu chini kwenye level yake. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na marafiki ambao najua wanaweza kusaidia kwa mafanikio. Asanteni sana. Kama mna maswali nakaribishwa. Mimi naitwa Meena Ally na hiyo ndio short speech kutoka Thank you.
Asante Mina. Swali lake la mwanzo aliniuliza siku ya kwanza, umeanzaje harakati za vijana? Nilitafuta jawabu mpaka akashindwa, kwa sababu ilikuwa miaka mingi sana. Asante sana Mina, naamini umetueleza mengi mengi mengi, lakini miongoni ambayo umetueleza kwa ufupi wake, kwanza usiridhike na kile ambacho unacho, lakini katika mafanikio usione kwamba umepata mafanikio madogo alafu ukarelax. Lakini kitu kikubwa na hichi vijana wengi tunashindwa, naomba hapa nikunge mkono swala la kufocus kwenye kupata experience. Tumekuwa vijana wengi hatutaki hichi kitu. Mtu unalazimisha upate mshahara uajiriwe wakati experience huna, lakini unatakiwa ujitengenezee thamani. Na mwisho ulizungumza swala lazima la marafiki. Tafadhali usitafute rafiki ambaye haendani na wewe, hilo ni kitu muhimu sana. Baada ya kusema hayo, naomba nimwite Muna kwa dakika chache sana, kwa sababu muda wetu unakaribia. Mimi naona akili yangu kwenye muda ishakuwa zaidi. Muna, naomba nikuite kwa dakika chache, alafu tuweke ukumbi wazi Wachangie wawili watatu.
Habari zenu, salamu alaikum mabibi na mabwana. Wanalingeni leo ni mwanamke mzima na special, ng'ombe ya special.
DJ.
Jamani, kwanza napenda kuwashukuru taasisi nzima ya mwanamke Gharika kuweza kutufikisha hapa leo tukakutana. Najua wingi wenu mnanijua, na kabla sijaanza chochote, najua imekuwa dakika chache, watu matumbo yana nani vyakula vyao. Kwa hiyo nitaongea kidogo, lakini nafikiri nitakachowaambia hapa leo na marafiki zangu wote, sisemi ni wanatafsiri wa mapande, lakini nafikiri leo kitawa.
Vijana oye! Samahani Madam Muna. Vijana.